Ukiwanyima watu elimu watakuwa maskini. Hii ni falsafa ya Mao Zedong. Sitaki kuambiwa nani ambaye alipewa hii, ila wale wahenga wanajua. Baada ya uhuru kuna watu walikwenda China kule, sitaki kuzungumza kule, walimuuliza Mao Zedong, kwa nini wewe Wachina wanakuona kama Mungu? Akamwambia, ili hao watu wakuone na wewe kama Mungu, kwanza kawanyime elimu. Ukiwanyima elimu watakuwa maskini. Wakiwa maskini hawatafikiria kutawala hata siku moja, watawaza matumbo yao. Hafikirii mimi nikahoji jambo fulani kwa DC sikutendewa haki, anafikiria kwamba leo siku itavukaje, tumboni nitaweka nini. Hawa utawatawala mpaka siku utakapochoka. Mnyororo huu lazima tuukate. Serikali ya Democratic Party na Mluya, kwanza tutafumua mfumo wote wa elimu. Tumefanya utafiti wa kutosha. Hakuna utafiti wa kimaandishi unaoonyesha mtoto akianza darasa la kwanza mpaka la saba ndio anakuwa na uelewa kichwani. Haupo. Sisi tunaamini mfumo wa darasa la kwanza mpaka la saba ni mfumo wa kukudumaza ili kuendelea kumkomesha mzazi wako akulishe mpaka ufike miaka 40. Tawapa mfano. Mtoto anaanza shule na miaka 10, si ndio? Miaka 17 anamaliza la saba. Ana ndevu. Kama ni binti kachangamka tayari, si ndio? Ndio kamaliza la saba huyo. Anaenda form 1 mpaka form 4 miaka 4, 21, linakula nyumbani. Anaenda form 5 na 6, form 6 23, huyo anafunua koti nyumbani. Anaenda chuo miaka 4, miaka 27. Anamtegemea mzazi. Alafu akiomba kazi unamwambia una uzoefu wa miaka 5, unaongeza mitano mingine pale, 32. 30. Anaingia kazini tayari kishakuwa mzee, anafanya kazi miaka 25, unamlipa kilongongo, sawa, anarudi nyumbani. Na wote hicho kilongongo chenyewe hicho umekitilia kikokotoo. Mnajua kikokotoo? Wastaafu wanajua habari yake. Wenzetu wamekuja na mfumo wa kikokotoo, sisi tutakifuta kwenye siku nitakayoapishwa tu kwa rais, nafuta kikokotoo siku hiyo hiyo. Kikokotoo hakipo kwa ajili ya kumlinda mstaafu, kipo kwa ajili ya kumsaidia mstaafu kufa mapema. Mtu kafanya kazi miaka 30 amestaafu, maana yake alikuwa mwadilifu kazini, ndio maana kastaafu, si ndivyo? Hakuwa mwizi, angekuwa mwizi mngemfukuza kabla ya hapo. Halafu anastaafu, unampa shilingi milioni 15 nyingine tunakuwekea. Hivi mimi na miaka 60 nakuwa na mtindo gani wa akili kutokujua kutunza hela yangu? Mpaka wewe ndio uniwekee. Halafu unaanza kunipangia tu kwa mwezi utakuwa shilingi 50,000. Ebo. Wewe unaweza kuishi na 50,000? Matokeo yake wastaafu siku hizi wakipata ile fedha hajengi, maskini ya Mungu. Mwingine ndio kapata na mkosi, kafiri akapeleka milioni 5 hospitali kwenye ile 15, amebaki na 10, watoto wanataka ada, amelipa. Fedha inaisha, hajafanya lolote. Wanamsaidia mstaafu kufa haraka. Sasa akishakufa mstaafu haraka, ngoja uone msoto utakaopata watoto wake kudai ile mirathi. Mimi baba yangu kaka yake na mzee Adamu pale alikuwa station master. Kwa hiyo jumuiya yeye anavunjika akiwa kazini. Waulizeni wastaafu wa Afrika Mashariki wamelipwa? Wazee wale wanaisha, haki yao imechukuliwa, imeliwa. Kwenye serikali yangu kila haki italipwa kwa gharama ya wakati huo. Kila Dhuluma iliyotendwa, mtu alivunjiwa nyumba yake, alikuwa na haki, atalipwa. Kikokotoo kitabaki kuwa hadithi. Badala yake sasa kikokotoo kitakuwa hivi: mtu akishaajiriwa, mtumishi wa umma, akafanya kazi ndani ya mwaka mmoja bila kukutwa na kosa la maadili kwa mujibu wa taratibu zilizomwajiri, atakopeshwa nyumba na atakatwa mshahara wake kidogo kidogo. Atakapostaafu atakabidhiwa nyumba na pamoja na hati yake, atapewa hela yake iliyobaki yote. Yeye achague atakula bata au atakula msusa, sawa ukombozi, kwa sababu ni ya kwake. Lakini tutaboresha mishahara ya askari polisi, uhamiaji, trafiki, magereza. Kwa ujumla askari wote maslahi yao lazima yaboreshwe. Hawa watu ukiwaboreshea maslahi yao vizuri, hawatachukua rushwa, hawatamshtaki mtu kwa uongo. Hakimu hawezi kuchelewesha kesi kwa maslahi yake, atakuwa anaangalia kile kipato chake. Akiharibu jambo, akibainika amekula rushwa, akifukuzwa, atapoteza nyumba, atapoteza ule mshahara anaopata. Kwa hiyo tutahakikisha askari wetu wanapata mshahara mzuri unaostahili. Mimi nimekuwa ni polisi, baba anajua. Nimekaa ni polisi, najua maisha ya polisi. Pale barracks pale, askari polisi na aliyeroka hawana tofauti. Sasa anakaa nyumba furusuti ya bati. Ametoka kukesha zamu, anaingia ndani mle joto. Anatoka nje na mkeka, mtoto wa meja wa kambi anacheza mpira. Mguse uone. Unawekwa lock up na utapanga zamu usiku mpaka ukome. Huna mapumziko. Wana mateso. Na nataka niwaambie nyinyi mnalalamika tu. Lakini hakuna Mtanzania aliye karibu na lock up kama askari. Lazima tuwaheshimishe ili akili yao walenge kwenye kulinda usalama wetu, mali zetu, na wakiwa na mapato mazuri hawatafikiria kukamata bodaboda tu kufanyaje. Maana ukisema bodaboda hana elementi, mbona wao tunakutana nao wengi hawana elementi? Mimi picha ninazo. Siku moja niko naenda kazini pale Tazara, wamepakiana tena mshikaki kwenye foleni, nikamwambia afande, mbona nyinyi hamna elementi? Akanijibu sio kazi yako. Lakini kwa mujibu wa katiba kila raia ni mlinzi. Niliwaambia ni haki yangu na ni kazi yangu kuwaambia hamna element. Element niwaambie, kwa sababu sisi sehemu ya kazi ni kinga kubwa sana kwetu. Ukipanda pikipiki mzee, tunakuhitaji sana. Ninahitaji kuja kutawala taifa ambalo lina watu wenye afya njema. Vaeni element. Lakini ninacholalamika mimi ni wale watu wa hoja ya saikolojia pale. Eti ukienda ajali ya pikipiki wanakata mguu. Kwa hiyo wanaokuwa na VX wenyewe hawapati ajali. Sio mzee dereva yule. Wanahoji msikia wengine iko Mkinga imetoka saikolojia. Mimi pikipiki kata mguu huyo. Unaongeza jumuiya ya CHAWATA makusudi kabisa. Badala ya kumsaidia huyu mtu apone, akafanya kazi ajenge uchumi wa nchi. Sasa mfumo wetu wa elimu utakuwa kama hivi. Mwanafunzi ataenda shule tunaita stage 1 mwaka huu, na tutakuwa tumeandaa walimu wenye weledi na uwezo mzuri wa kufundisha. Mwaka mmoja mtoto ana uwezo wa kujua kusoma na kuandika. Sijui mnanielewa? Mtoto atakuwa anajua kusoma, Akitoka hapo anaanza darasa la kwanza. Anajua kusoma nini? Mnahesabu miaka wangapi huo? Stage 1 mwaka mmoja. Anaanza la kwanza miaka wangapi huo? Tuwe tunahesabu. Atakwenda darasa la ngapi? La pili. Akifika darasa la pili tutakuwa tuna walimu maalum wenye uwezo wa kuangalia vipaji vya watoto. Hivi nyinyi kule nyumbani mwonaje mtoto anapamba watoto, mwingine anatengeneza magari, mwingine anachora kuta nyumba, eh? Matecha mnao nyumbani pale. Mtoto kachora pale nyumba ghorofa kwenye ukuta wako. Huyo knowledge ni architecture, ndio talent yake. Mwalimu atajua huyu mtoto ni mchoraji, ataanza kusoma masomo hayo ya fani hiyo mpaka chuo kikuu. Akifika darasa la tatu anaendelea na fani yake, masomo ya kiada na fani mwalimu aliyegundua kama ni fundi umeme, alikuwa anabuma magari, maana huyu ni makenika, huyu mwingine alikuwa anakuja na nyundo, huyu atatengeneza stuli. Hivyo anamaliza form 4, ana elimu na ufundi. Umeelewa? Kwa hiyo miaka 4 ile ya shule ya msingi itakuwa ni miaka 4 na kwa stage 1 darasa la kwanza mpaka la 4 mitatu tunafuta ndani miaka mingapi? Na wewe mwenyewe anakuwa mingapi? Lakini mtoto miaka 5 kasoma, wakati huo ana ufundi kwenye nini? Hakutakuwa na form 1 mpaka form 4, tutaweka miaka 2. Siku hizi wanasoma QT miaka 2 wanafanya mtihani. Sasa kwa nini mtoto mpeleke kuanzia form 1 miaka 4 kusoma form 1 form 4? Kwa nini? Miwili tu. Ukiweka ile mitano miaka mingapi? Form 4 huyo. 5 6 miaka 2. Akianza na miaka 10 na miaka mingapi huyo? 19, si ndio? Kama ita form 6. Chuo kikuu miaka mingapi? Miaka 22 anaingia kwenye soko la ajira. Huyu hata ukimwajiri atalitumikia taifa lake kwa muda mrefu, kwa sababu umri wake umeanza mdogo, uelewa mkubwa. Lakini asipopata kazi, kwa sababu tulimkuza na kipaji kutoka huko chini, atachonga stuli, atachukua ramani za manyumba, huyu atakuwa fundi seremala, maisha yataenda. Wakati anatafuta kazi, ana kazi aliyotoka nayo shuleni. Sawa Kombozi? Pato la mtu mmoja mmoja itaongezeka. Sawa Kombozi? Kwa hiyo miaka 22 amegraduate chuo kikuu na degree. Leo miaka 37 ndio kitu linapata degree. Linakuwa kwa wazazi. Yaani mtu anakwenda chuo ameleta na wajukuu nyumbani huko. Yaani yeye na watoto wake naolisha nini? 22 bwana ondoka. Lakini wakati huo huo kuna kasheria kachungu sana, lazima mimi nitakaweka kwenye utawala wangu. Watoto kurejesha fadhila kwa wazazi. Sheria ya sasa ni wajibu wa mtoto kumsomesha nani? Baba kumsomesha nani? Akishapata kazi yeye hana wajibu wa kukutunza wewe. Hana wajibu, hakuna sheria inayomBana kwamba yeye akutunze wewe, haipo. Kwa hiyo yeye ni hisani kukusaidia wewe. Wakati ndugu yangu miaka 23 umekiwa kile mgomo changu cha mke wangu, leo mwenzetu tunapata kazi sisi tuko kijijini, eti kukuomba hela mpaka uwe msaada. Itakuwa sheria. Mtoto anapoajiriwa pale pale inaweka percentage itakayokuwa inakwenda kwenye akaunti ya mzazi kila mwisho wa mwezi. Sawa Kombozi. Sasa yeye akilipa za nyongeza anipe tu, lakini zangu nishachukua kwenye mshahara wake. Si alikula zangu toka mtoto. Sawa Kombozi. Lakini lazima tufungue barabara za miundombinu mkoa wa Tabora. Chunya Makongorosi itoke kwenda Mpanda lami. Tabora ni center. Barabara zote zinazoingia Tabora lazima ziwe kwenye mazingira mazuri ili kuchochea uchumi wa Tabora. Na mkumbuke wakati huo sisi tumeleta viwanda vyetu tunavyo hapa. Lazima tena barabara itakuja kuchukua malighafi. Kwa hiyo siku zangu 100 haya ni maagizo tu. Haya siku na mawaziri. Hii waziri hii nataka kuliona. Huwezi vua koti na nyumbani kacheze na watoto wako.
Sawa wakombozi? Kwa hiyo serikali ya Democratic Party nitaruhusu raia pacha. Miongoni mwa wahanga wa uraia pacha na Tabora, ndugu zetu wengi wako Omani, wamechukua uraia kule, anakuja kwa visa na passport yake. Ukimwambia mwanga anakitwanga kweli kweli, mwanga mwalina hapo mzee. Ah, si mwezi mwenzangu huyu. Hamna huyu Omani tutakuwa na uraia pacha ili Watanzania ambao wako nje, ambao tayari wameshachuma kule nje, walete zile fedha ndani, waje wawekeze ndani, wakuze uchumi wa nchi yetu. Nchi nyingine uraia pacha ni jambo la kawaida tu. Sitakuwa na hofu, nitaruhusu, isipokuwa tutakuwa na sheria, tutatunga sheria ambayo italinda uhuru wetu na utu wetu. Ukiwa na uraia pacha, wewe na kizazi chako hamtaruhusiwa kugombea nafasi yoyote ya uongozi kwenye serikali. Wewe lete mali, wekeza viwanda, wekeza, lakini upate udiwani, upate ubunge, huko mbele rais, wewe na kizazi chako, kwa sababu uliukana utaifa wako. Sawa wakombozi, sawa wakombozi, mlete mzalendo, mlete mzalendo. Ni lazima tutengeneze mfumo wa kodi utakaokuwa rafiki, utakaowafanya wawekezaji waje wawekeze. Tuwekee miundombinu iliyo bora itakayolinda uchumi wetu, lakini mifumo hiyo ya kodi iwe rafiki pia kwa wazawa wanapofanya biashara. Tusitengeneze kodi za kumkomesha mtu, tutatengeneza kodi rafiki ambayo wewe mwenyewe tu utakuwa na hamu ya kwenda kulipa, kwa sababu watu watakuwa wanaona matokeo ya kodi zao. Kwenye siku ya uapisho wangu, sawa Kombozi, kule Iringa anapotoka katibu wa bodi walinipa na uchifu, wakanipa na shuka la mkwawa na kilemba na mkuki, upo kwenye gari yangu. Kwa hiyo pia ni chifu wa Iringa. Kwa hiyo serikali yangu, siku tu pale nitakapokuwa nimeinua msahafu mbele ya jaji mkuu, nikiushusha juu ya meza, nitafunga mipaka yote, wa ndani hatoki, wa nje ataingia. Tuanze kushughulikiana na mafisadi wote wote wote, warudishe fedha zetu, kwa sababu tunawajua. Tuminyane ndani kwa ndani, mafisadi wote tuwakamue, walete fedha zetu, tuzipeleke kwenye maendeleo, tupeleke kwenye madawa, wazee, watu wenye mahitaji maalum, kila wajawazito wakapata matibabu bure. Fedha hizi wanayo hapa jizi, hatatoka mtu hata mmoja, hatatoka. Wa nje tutawaruhusu kuingia, lakini wa ndani hawatoki. Unamiliki gari ya milioni 500, kwenye akaunti una bilioni 2, kazi yako inashabihiana kipato chako? Huna majibu, tuambie umezipataje? Hakutakuwa na njia nyingine zaidi ya kutuibia sisi. Tunachukua fedha zetu tunazipeleka kwenye miradi ya maendeleo zikatatua matatizo ya changamoto zetu. Hatuwezi kufikiria kuona kwamba sisi fedha tunapata wapi wakati kuna majinsi na hela zetu. Hawa watu si tu kwamba wanatuumiza, wanaumiza taifa hili, wanazorotesha uchumi wetu, na uchumi wa taifa ukishazoroteka, automatically unamuumiza mtu wa tabaka la chini. Yeye ndio alikuwa amelipa kodi wa kodi ambazo wao jinsi anaziiba. Hawa.
Watasali waepushiwe kikombe hicho, lakini watakinywa kikombe hicho. Ukimchagua Yuda lazima uvune usaliti. Watazirudisha bwana. Sawa ukombozi. Wakati makamu mwenyekiti wangu anatambulisha rangi za bendera na wengine t-shirt mmevaa za rangi ya gold. Sisi DP tunaamini wakati Mungu anaiumba hii nchi, aliumba kote, alipofika hapa Tanganyika, hapa hapa kabla tujawa na muungano, si ndio? Si Tanganyika inaitwa? Mimi tukubali tulikuwa Tanganyika, hamna namna. Hapa nitakumbuka mchungaji alikuwa yuko hapa, ipo kwenye chuo cha Nabii Isaya. Hiyo aya sikumbuki, lakini kichwani sikumbuki namba yake, ila kichwani naikumbuka. Mchungaji utaikumbuka. Mungu anasema hivi, nitaumba nchi ya ahadi, na nchi hiyo watu wake watakuwa wa amani. Nchi hiyo itakuwa ina mito mingi yenye maji baridi. Si mito mnajua? Na nitakuwa na maziwa makubwa yenye maji baridi, yaani kama vile Victoria, Tanganyika, Lake Manyara, Nyasa, sawa? Nitaweka miinuko mingine wasiokuwa nayo mataifa mengine, yaani Kilimanjaro na nini. Lakini akasema ili kuitambua hiyo nchi, akasema kutakuwa na mto mkuu utakaopita katika mataifa manne. Kwenye chuo cha Nabii Isaya nilisoma hiyo aya. Na akasema chanzo cha mto huo kutakuwa kuna dhahabu chache iliyo bora, lakini uishi hapo huo mto kutakuwa na dhahabu nyingi iliyo hafifu. Sasa mimi nikajipa kazi, nikatenga watu pale, nikaanza kuangalia angalia. Kwa kweli na nyinyi kaangalieni, nchi iliyoandikwa kwenye chuo cha Nabii Isaya ni Tanganyika. Dalili zote. Tena akasema itakuwa na vitu vya thamani katika mfungu wa ardhi yake na vingine visivyokuwako duniani kote, ila hapo vitakuwepo. Kwani Tanzanite iko Kongo? Kwa nini tuseme Tanganyika? Kwa hiyo kumbe Mungu alituumba wa Tanzania tuje tuishi maisha ya starehe mpaka siku ambayo yeye itampendeza atakapotunyakua. Kwa maisha haya ya mateso ni mpango wa watu wachache tu ndio wanatufanya sisi tuonekane tumezaliwa kwa makusudi, tunaishi kwa bahati mbaya. Nitafuta mikataba yote ya madini yote, tutaanza upya. Ukija mwekezaji utuambie sisi wenye mali tunanufaika namna gani. Siku hizi tunapata eti 3%, wengine 4%. Tunapata nini? Tunachanga mtaji, wewe na vifaa vyako, mimi na mali yangu, si ndivyo? Tuweke kati hapa tuangalie. Tukidhibiti madini peke yake ya nchi peke yake yanatosha kuendesha serikali hii. Tukigusa magesi, uranium na nini, inatosha kuwalipa mshahara wa Tanzania kila mwezi 100,000, mtu afanye kazi asifanye kazi, ulipe bomuka wewe kwenye ardhi hii. Dhahabu tukiikusanya yote, tukaisimamia vizuri, tukayabana majizi haya, almasi yetu tukaisimamia vizuri, tanzanite yetu vizuri, inatosha kuendesha uchumi. Angalieni rekodi. India anaongozwa kwa mauzo ya tanzanite, anashiba wapi? Nchi ya pili South Africa, wanafuata Thailand. Eti ndio wanaongoza kwa kuuza tanzanite duniani. Hawajui hata shimo liko wapi. Haya, sisi wenye mali tumebaki na maharage, tunaomba Mungu tu.
Kwamba labda kiama kile kitajificha mle ndani. Uongo, kaburi lile tutaweka maua juu. Sawa Kombozi. Ni lazima tutengeneze utaratibu mzuri wa kupata mapato yatokanayo na rasilimali za nchi hii ili zikawanufaisha raia wetu.